Wana Bongo 24, the House of All Exclusive Stories, zimeitwa Mr. Mamen. Sahi usiku manane nimekutana na mabrother ABIKUBANGA kama bahati tu, mida ya kupumzika, lakini kwa sababu nataka unadondosha madini kila kukikucha, itabidi nipige naye stories bana. Mabrother ABIKUBANGA, inakuwaje?
Hayo kitu mzee, mambo vipi?
Safi kama kaa.
Alhamdulillah, leti habari.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah, Mungu anasaidia bwana.
Bwana, mji huko umekuwa moto sana, habari ni nyingi huko mitandaoni.
Ya, habari ni nyingi, habari zimekuwa tuzo sasa hivi, kila mtu anazungumzia tuzo. Of course na sisi tunapenda zizungumziwe tuzo. Yaani ifike pahala kila sehemu iwe tuzo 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 tuzo.
Sahihi kabisa.
Umenielewa bwana? Kwa tunapenda sana hayo mambo yao yanaendelea bwana, tuzo ni nyingi sana alizochukua Konde Boy. Kwa hiyo da zinatufariji watu wa Konde Gang bwana.
Sahihi kabisa. Watu wanasema zile tuzo ndogo sana, Baba Levo anasema tuzo za kawaida.
Ya. Wanaumia mzee, zile tuzo ni kubwa, wanaumia na hawajaamini wanachokiona kwamba da Harmonize anaweza karudi na tuzo tatu Tanzania. Umeshanielewa bana? Walitegemea kila kinachofanyika support iwe inatoka kwao. Sasa unaona mbona vinafanyika na support haitoki kwao. Umeshanielewa bana? Kwa hiyo wanaumia, umeshanielewa? Yaani nafikia kipindi sasa mpaka zile tuzo za tuzo ambayo ameshiriki Rayvanny, maana sijajua hata kama amechukua tuzo ya Grammy bana, ambayo ameshiriki Rayvanny, wanang'ang'aniza kwamba ile wimbo na Diamond yupo, wakati ule wimbo Diamond hayupo.
Grammy. Kwani hayupo mle?
Ule wimbo Diamond hayupo. Ule wimbo ya kwanza ni remix, ule wimbo wa Mama Tetema Diamond hayupo, na ule wimbo upo kwenye album.
Si ya kwanza alikuwepo?
Umeshanielewa sijui?
Yeah.
Ule wimbo upo kwenye album ya Maluma.
Okay.
Umeshanielewa bana? Kwa hiyo kama upo kwenye album ya Maluma, ni nyimbo zote ambazo zipo kwenye album zimeshiriki hiyo tuzo.
Okay.
Umeshanielewa?
Yeah.
Sasa ukishaona watu wanafikia tu kwamba bana na mjomba yupo, na mjomba yupo, unajua hali ni ngumu. Unga umezidi maji mzee, sijui maji yamezidi unga, sijui. Mambo ni mazito sana, umeshanielewa bana. Kwa sababu anaamua labda wamsukumizie na blaza kwamba naye amepata kitu kidogo, lakini hakuna kitu ambacho amekipata ya.
Kumbe haiwezekani kwamba mtu akichukua remix ambayo ishaimbwaga mwanzo, yule wa kwanza akawa hayupo.
Sasa itawezekanaje sasa? Wakati ule wimbo wa kwake tayari ulishauliwa. Sasa hivi kuna wimbo wa Mama Tetema ambao amefanya Rayvanny na Maluma. Umeshanielewa? Huo wimbo yeye anahusikaje? Unajua mimi nimesikiza pale interview ya Baba Levo nikajua huyu anataka watu wamuongelee. Sasa hivi amekaa muda mrefu amepotea kwenye trending, hakuna mtu yeyote ambaye anamzungumzia, nikajua anataka wamuongelee. Of course tutakuongelea kwa sababu tunaongea kama tunakusahihisha. Kuna vitu tunaona kama huvijui hivi. Nimeona ameongelea mpaka mheshimiwa naibu waziri, umeshanielewa? Muongelea na mheshimiwa naibu waziri kwa nini amepost Insta story Mwana FA.
Okay, yeah,
Umeshanielewa? Kwa nini amepost Insta story hajaposti barazani pale front page? Sasa kuposti barazani ni nini? Kwa sababu hata hizo tuzo ambazo anaziona kubwa, kuna watu wamechukua hizo tuzo na hawajaposti.
Sahihi.
Mimi nakumbuka Bana Boy. Bana Boy alichukua tuzo ya BET lakini hakutokea mzee.
Okay.
Alienda mamake kwenda kupresent. Hakutokea Bana Boy. Kwa hiyo kile kitu ambacho anakiona kikubwa kuna kikubwa zaidi. Kuna watu wanaona kuna kikubwa zaidi. Umeshanielewa bana. Lakini all in all kwamba Harmonize amechukua tuzo tatu na tutamkaribisha siku ya sherehe. Kwa sababu kuna gwaride kubwa sana ambalo limeandaliwa mzee wangu.
Ambapo kwenye siku ya sherehe pia Baba Levo amesema haina haja Harmonize kufanya hilo swala kwa sababu tuzo ni ndogo sana, kwa nini ufanye paredi?
Sasa haina haja, kwani yeye ni Konde Gang. Sisi watu wa Konde Gang ndio ambao tutafanya hicho kitu. Umeshanielewa? Yeye haina haja na muhusu nini sasa? Simba hatujasema haina haja, sijui asisikize nyimbo zao, haina haja. Hamna vitu kama hivyo, ni biashara. Umeshanielewa bana? Kwa hiyo haja ipo ndugu yangu, na sisi tutaenda kumshangilia ndugu yetu, kwenda kumsupport, kwenda kumpokea, na mapokezi yatakuwa makubwa, tunaamini ya.
Mmejipanga.
Tumejipanga vya kutosha.
Mmejipata mwaka huu.
Tumejipata mwaka huu, maana washapiga kelele sana kuhusiana na tuzo, umeshanielewa bana? Lakini wao hawachukui tuzo.
Sahihi kabisa.
Wanaimba kama Asake, huwezi kupewa tuzo. Unaimba kama Asake, unapewaje tuzo? Harmonize kila kitu alichokifanya kwenye ile ngoma amefanya kwa uwezo wake yeye mwenyewe.
Sure.
Umeshanielewa? Kuanzia beat, melody mpaka lyrics, kila kitu akifanya kwa uwezo wake, kitu kipya. Umeshanielewa? Sasa kama una sample ngoma za Asake, una sample sijui ngoma za nani, utachukuaje tuzo? Yule anachukua tuzo za unenguaji. Hakuna tuzo yoyote kubwa ambayo amechukua nje ya nchi. Nitajie tuzo gani ambayo Diamond kaichukua imetoka nje ya nchi, kwamba hii tuzo ni kubwa kwenye category kubwa inahusiana na ngoma, mziki, nyimbo, sio kudance. Sisi tunachojua ni dancer tu.
Alichukuaga zamani zile sijui best male artist,
Hakuna best male artist bana, sisi tunajua yule ni dancer. Tuzo zake kubwa anazochukua ni za utumbuizaji bora, tuzo za unenguaji. Basi hakuna tuzo yote kubwa ambayo anaichukua.
song of the year sijui
Hamna kitu. Mwaka gani? Na angalia kama hizo tuzo alichukua tuzo gani? Ni BET, ni Grammy? Sisi tuzo ambazo Konde Boy naye kachukua, au kwenye tuzo gani alichukua?
MTV.
Ndio tunakuja huko sasa taratibu. Kwanza tuzo tulizochukua sisi tunaona ni kubwa kuliko hata MTV. Kwa MTV ni kubwa kuliko hizo tuzo ambazo amechukua Harmonize.
Ni Kubwa.
Hamna kitu mzee, yani maneno ya watu tukutaka Konde Boy watu wasi. Yaani sijui tuseme kitu gani, ni wivu tu, umeshanielewa? Yaani wivu umewajaa wale jamaa. Hawapendi mtu afanye kitu kizuri bro.
Baba Levo anasema zile tuzo hata Kakobe anaweza kuanzisha.
Hata yeye anaweza kuanzisha. Kila mtu yoyote anaweza kuanzisha kitu chake anachokitaka. Inategemea kitakuwa kina value gani. Umeshanielewa? Kwa hata yeye anaweza kuanzisha kwa sababu hata unavyoona maballon d'Or wa Faransa, waandishi wa habari wameanzisha hizo tuzo. Kuna tuzo za FIFA, umeshanielewa? Hiyo hiyo Ballon d'Or kuna ya FIFA, kuna ya waandishi wa habari ambayo inafanyika Ufaransa. Umeshanielewa? Kwa hiyo hata yeye ana uwezo wa kuanzisha tuzo.
Uthamani.
Inategemea itakuwa na value gani na thamani gani hiyo tuzo yako ambayo umeanzisha. Tuzo alizochukua Konde Boy zina thamani mzee. Ni tuzo kubwa.
Okay.
Sio wenyewe tumeridhika. Kama unachukua Artist of the Year, yani wewe ndio mwanamuziki bora Afrika mwaka huu umewaburuza watu wote. Wanataka tuzo gani bro?
Baba Levo ni kama haamini kuweza kwenye ile category kamkalisha Burna Boy sijui Diamond.
Ataamini, ataamini tu, aendelee kuimba ameni, aendelee kuimba ameni, ataamini tu.
Eh?
Aendelee kuimba ameni, ataamini.
Unahisi Harmonize anaweza kumkalisha Burna Boy?
Inawezekana. Si inategemea kwa mwaka, unajua watu wanashindwa kujua. Sio kwa muda wote. Harmonize kawaburuza kwa mwaka huu. Au sisi tuseme mwaka uliopita, sio ni mwaka huu, umeshanielewa bana?
Okay.
Kwa sababu ni 2022 2023. Umeshanielewa. Kwa hiyo ndio kawaburuza, umeshanielewa. Na ukiangalia kweli kwa mwaka huu au akina Burna Boy wanalenga sana target za Ulaya. Hata muziki ambao wanaofanya wana target sana Ulaya, umeshanielewa? African design kama wamekimbia kidogo. Kwa hiyo kufanya hata zile ngoma za asili, ngoma za Afrika, ngoma za Kiniger, mamelodi yale design kama wamekimbia kidogo. Kwa hiyo Konde amemwachia soko. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana, ila mtu mwingine anashindwa kuwa na uelewa.
Okay.
Umeshanielewa? Kwa hiyo mwaka huu anaweza kawa Harmonize, mwakani akarudi Burna Boy.
Eh bana. Nakuja na tuzo tatu.
Kwa taratibu ndio hivyo. Tumekuja na tuzo tatu mzee wangu. Wao watabakia kupiga makelele tu. Hamna tuzo yote ambayo watapata kwa kipindi hiki. Hamna kitu ambacho wanakiimba bro.
Airport patachimbika.
Airport patachimbika mzee wangu. Airport patachimbika. Yaani kama mimi ndo nina shangwe la kutosha, yani nina hamu.
Nasikia mshaandaa mabango huko.
Tuzo moja tutadedicate kwa Mama Samia Suluhu Hassan na serikali kwa ujumla.
Ndio.
Umesha ile tuzo ya msanii bora wa mwaka ile, tudedicate kwenye serikali kwa sababu kama kwa motivate hivi wajue kwamba da hao jamaa kumbe wanapambana, kumbe muziki wetu unafika mbali, umeshanielewa, wanaweza kupambana tena mataifa mengine na wakachukua tuzo, umeshanielewa, waendelee kutoa support kwenye sanaa. Ya tuzo nyingine ile ya video bora tunaweza tukajipa wenyewe mashabiki wa Konde Gang, ile ni tuzo yetu sisi mashabiki, umeshanielewa bana.
Sahihi kabisa.
Na ile tuzo nyingine ya mfalme wa Bongo Flava East Africa, ile tuzo labda inaweza kaenda kwa Watanzania wote, kwa sababu kuna watu wengine sio Konde Gang lakini walivote, walimpigia kura Harmonize kizalendo, unajua kwamba sisi ni Watanzania lazima tumsupport Mtanzania mwenzetu. Kwa hiyo vitu viko hivyo mzee wangu ya.
Sahihi kabisa. Moja kati ya post yake Insta story Harmonize alisema kwamba kuanzia tuzo hizo alizochukua, anasema kama alikuwa hawatendei haki mashabiki hivi, sasa hivi kila tuzo ataingia na anahakikisha anachukua.
Ni kweli kwa sababu ngoma zake zinatuambia hivyo, umeshanielewa. Watu wote muziki tunaujua bana, ngoma ambayo Harmonize hivi ngoma anavyoitoa unaona kabisa ni ngoma ambayo imeandaliwa. Mimi kuna muda mpaka najiulizaga kwamba da huyu jamaa anakuwa na mwalimu studio au inakuwaje? Kwa sababu unaona muziki umepangwa ili mradi kuwafurahisha watu. Kwa yani kuna nyimbo tunaita publish. Ya nyimbo naipenda leo tu, kesho utamu ushaisha, ushaitupa, umeshanielewa bana. Lakini kuna ngoma ambazo zinaishi, umeshanielewa.
Okay.
Kama ile sijui mgongo wa mama uliofanya godoro, sijui hivi, hiyo nyimbo inategemea taifa itakufa lini ile nyimbo kama ile.
Kiraha jipe mwenyewe.
Rajipe mwenye nyimbo kama Mtaji, nyimbo kama Single Again, unaona ni nyimbo ambayo imeandaliwa, ina maudhui mazuri. Umeshanielewa bana. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo zinaishi. Na ndio kitu ambacho Harmonize amefanikiwa sasa hivi, ana uwezo mkubwa kwenye kuandika, ana uwezo mkubwa kwenye melody, ana uwezo mkubwa kwenye kujua beat gani na usikivu mzuri, kitu ambacho hakijawahi kufanyika, sio masampo sampo. Sio nyimbo za kina Asake. Umeshanielewa, unapita na nyimbo za kina Asake unakuja kuwavimbia wabongo bana, kwa sababu wabongo wenyewe wameamua kupokea cha kupokea wakupe riziki, lakini kiukweli hakuna unachoimba.
Okay.
Asa Diamond anaimba nini sasa hivi?
Ambayo husikii.
Hakuna anachoimba bwana sasa hivi, anaimba nini ndugu yangu? Na usitegemee kama kuna tuzo yoyote atachukua kwa kipindi hiki, hakuna tuzo yoyote. Na hizo tuzo zote ambazo anazitaja, amechukua nini? Amechukua si tuzo sijui MTV. Mimi nakwambia nenda kaulizie vizuri hizo tuzo alichukua kwa nyimbo gani? Utaambiwa oh, alikuwa dancer bora sijui nini nini. Ndio vitu ambavyo yeye anashinda.
Sahihi kabisa.
Lakini muziki hakuna muziki anaimba sasa hivi.
Nasikia mnatarajia kutoa album lenu.
Album mbili kwa mpigo, sio album moja. Tunatoa album mbili kwa mpigo, nyimbo 40. Tunategemea kila tunatarajia kila Mtanzania awe na nyimbo yake. Allah. Kila Mtanzania atakuwa na ngoma yake ndugu yangu.
Ndio utaratibu wenu.
Ndio utaratibu wetu sasa hivi Konde Gang. Mshanaelewa, Konde sio mvivu, Konde anajituma mwanangu. Wewe mwenyewe si unaona mwanangu, mimi mpaka kuna muda najiuliza, da huyu jamaa anapata muda gani wa kuandika hizi ngoma? Mshanaelewa, mbona muda mwingi kama yupo kwenye mapenzi hivi, mbona muda mwingi kama yupo kwenye vitu vyake hivi, lakini da mangoma mfululizo, sio Mwinyi yule kaka, yule amumwezi. Wewe fikirie timu yani Sio tu WCB peke yake. Sasa hivi nimeona kuna timu imeongezeka, wanachukua mpaka na wachezaji wa mkopo. Kuna wachezaji wa mkopo sasa hivi. Unaona wapo mule. Akina G, sio akina Juma, sio akina nani, akina nani, wanakopea kutafuta nguvu. Lakini wamemshindwa. Konde Boy ni mmoja tu amesimama. Jeshi. Mambo ni marefu sana ndugu yangu. Leo naona inatosha kwa leo. Na acha tukalale ndugu yangu, maana usiku mkubwa huu.
Usiku kweli. Mimi nimefarijika kuona umekubaliana na hili hali.
Jumatatu tukutane airport.
Okay.
Jumatatu tukutane airport ndugu yangu. Inatosha.
Bashuka.
Haina noma.
Tutakutana hapo airport wanangu Bongo 24. Oa, hizi interview za usiku. Usiku manane uko mbwa tu analia huko. Bongo 24 tunapambana sana kuhakikisha unapata hizi interviews kila kukicha. Keep on subscribe, like na comment. Oya wanangu, nipo na nyinyi kila siku. Ciao.